Oh, yeah. Nakuamini Yesu, kesho yangu. Wanaosubiri kesho yao, punga mkono juu. Subiri kesho yako inakuja. Kesho, kesho ya heshima. Usijivune wala usimdharau mtu, usijivune wala usimdharau mtu, maana huijui kesho yake. Bwana humfuka, Bwana humshusha mtu chini kabisa, tena humuinua juu, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha juu pamoja na wakuu. Nami naingoja kesho yangu, nami naingoja kesho yangu, ataniinua. Weka mikono juu kwa Yesu. Kesho yangu, fanya kitu kipya. Oh, yeah. Nakuamini Yesu, kesho yangu. Subiri kesho yako, kesho yako ya heshima, kesho ya heshima. Naingoja kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu, nami nibarikiwe. Naingoja kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu, nami nibarikiwe. Subiri kesho yako inakuja, majira yako yako mikononi mwa Mungu, majira yako yatageuzwa tena.
Ambao huwezi kuwaona kwa macho ya nyama. Maadui wa siri wamejificha. Yesu, nifungue macho nione maadui hao. Maadui wa siri wamejificha. Yesu, nifungue macho nione maadui hao. Ninaocheka nao tena kwa furaha, baada ya hapo wananisema vibaya. Ninaokula nao tena kwa furaha, baada ya hapo wananisema vibaya. Wanaojifanya malaika wa nuru, kumbe wenzangu malaika wa giza. Wapo maadui wa siri wewe, ambao huwezi kuwaona kwa macho ya nyama. Tunahitaji macho ya rohoni, Kwenye semina piga makofi na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga tena makofi.
Dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hongera kwa kuja semina. Hongera kwa kuja semina. Neno la msingi linasema kuwa tayari kupokea na kufunguliwa. Kuwa tayari kwa ajili ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Semina yetu ya leo, semina ni kuwa na wingu jingine lenye nguvu za Mungu. Semina ni kuwa na wingu jingine lenye nguvu za Mungu, ambayo inakuwa ni eneo au ni mahali tunafunguliwa kwa maombi, tunafunguliwa kwa sifa na kuabudu. Ni wingu jingine, kwa maana tupo ndani ya wingu jingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana leo tupo ndani ya wingu jingine, tujiandae, tuwe tayari kufunguliwa, tuwe tayari kupokea, tuwe tayari kutendewa, tuwe tayari kupokea majibu ya maombi yetu. Hatujaja bure, tumekuja kwa ajili ya kupokea majibu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa tayari, andaa imani yako. Tusome kile kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 50 na ule wa 52. Yesu Mnazareti. Na Yesu Mnazareti. Na huyu kipofu aliposikia kwa habari za Yesu, akajua hiyo siku ni siku ya muujiza wake, akajua ni siku ya kupokea, akawa tayari kupokea, akawa na utayari ndani yake ya kupaza sauti. Akamwita Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Watu wakamnyamazisha, lakini hakunyamaza, yeye alizidi kupaza sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya kupaza sauti yule kipofu ilikuwa ni imani. Ilikuwa ni imani ndani yake. Aliandaa imani ndani yake, akajua ya kwamba kwenye huu mkutano wa leo, kwenye hii mkutano ambao Bwana atakuwepo, lazima nifunguliwe na lazima nione tena, na lazima nione tena, na lazima leo, lazima macho yangu yaone tena. Bwana Yesu asifiwe. Akapaza sauti, na alipopaza sauti watu wakamnyamazisha, lakini yeye akazidi kupaza sauti. Na alipozidi kupaza sauti, Yesu akasimama akawaambia, nileteeni huyo mtu. Alipofika Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akasema, ninataka kuona. Na mara ghafla akamwambia tu, enenda, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andaa imani yako kama Bartolomayo kipofu ili ufunguliwe. Kuwa tayari kama Bartolomayo kipofu ili uone tena, ili uone tena muujiza wako, ili uone tena uponyaji wako. Ninataka nikuambie siku ya leo, haujaja bure. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya juu ya maisha yako. Haujaja bure, kuna kitu Mungu anaenda kukitenda juu ya maisha yako.
Amen.
Kama ulikuwa kipofu utaona tena.
Amen.
Kama ulikuwa na kisukari utapona tena.
Amen.
Kama ulikuwa na mateso, unateswa na nguvu za giza, utapona tena.
Yes. Yes.
Mama yetu nabii anaposimama mahali hapa ataenda kukufungua tena. Kwa hiyo andaa imani yako ili ikufungue katika jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, niumbie imani, niumbie imani. Simama kwa miguu yako, na wakati wa praise na